Kwa shirika la utafiti wa angani limetakiwa kujizatiti kuhakikisha data linalopata ama zinazopata kutoka uchunguzi wake inatumika kupiga jeki sekta ya usalama na kilimo na kutoa suluhu kwa changamoto ibuka. Waziri wa Ulinzi Monicah Juma amesema yapo manufaa mengi yanayoweza kupatikana kutokana na data inayopatikana kutokana na utafiti huo.
Akiongea wakati wa mkutano wa viongozi wa ngazi za juu jijini Nairobi, Waziri wa Ulinzi Monicah Juma alisema Kenya bado haijaweza kunufaika kikamilifu na utafiti wa angani.
What do we need to do as stakeholders in this sector to make sure that Kenya reaps the maximum benefit from it? Any assessment of where we stand today indicates that we are yet to derive the optimal benefits from the exploration and use of outer space.
Juma alihimiza umuhimu wa sayansi ya angani katika kutoa suluhu kwa changamoto zinazokumba sekta mbalimbali humu nchini. Mwenyekiti wa shirika la utafiti wa angani Meja Jenerali mstaafu James Aruasa alisema sekta hiyo inakumbwa na changamoto nyingi ikiwemo miundombinu hafifu. Aruasa alisema wanapatia kipaumbele kuimarishwa kwa sekta hiyo ili kutoa data ya hali ya juu itakayotumika kukabiliana na changamoto mbalimbali na hivyo kupiga jeki ustawi wa taifa.
If you have satellites in space and then you acquire data, data can be sold. It's a resource. So if you have data that somebody else needs, you'd be able to make some money out of it.
Shirika la utafiti wa angani lilibuniwa mwaka 2018 na lina jukumu la kushirikisha na kulainisha shughuli za angani humu nchini. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.